Sitaki. Nimemwambia.
Katikati tena. Hapo sasa tunasikika twende Doris.
Nini unapenda kunitupia mimi picha kwani?
Asanteni sana ndugu waandishi wa habari, viongozi wote wa serikali, chama na wote ambao mmeweza kufanikisha sisi kukutana hapa. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo. Kipekee nimshukuru kaka yangu Mbwana Samatta na kaka yangu Alikiba. Kipekee Mbwana Samatta kwa sababu kaka Samatta tumeanza kufanya naye kazi ya kusaidia watoto njiti toka mwaka 2019 na alijitolea yeye mwenyewe kabisa kushirikiana nasi kwa ajili ya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo yeye akiwa mfano bora kabisa wa baba, na jana tulishirikia siku ya kina baba duniani, kwa kumpata baba ambaye anaangalia changamoto za kina mama na anaenda front kwa ajili ya kusaidia, kwa kweli ni jambo la kipekee sana. Lakini cha pili, naomba sana Absa kwa kuwa ndio main sponsor wa zoezi letu la kukabidhi vifaa tiba vya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Wengi wenu hapa mnatufahamu sisi kwa ajili ya kazi hii ya kusaidia serikali kupunguza vifo vya watoto wachanga nchini, hususan vile vinavyotokana na kuzaliwa kabla ya wakati. Na watoto hao wanachangia mpaka 48% ya vifo vya watoto wachanga nchini. Kwa hiyo tukipunguza idadi hii au asilimia hii, ina maana tutaweza kabisa kutokomeza changamoto ya vifo vya watoto wachanga nchini kwa asilimia hizo 48 ambazo zinachangiwa na watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Mimi huwaga sioni tabu kusema ukweli kwamba nilizaliwa kabla ya wakati nikiwa na gramu 900, lakini leo nina miaka 31, niko hai na tunaendelea kupambania watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Lakini kupunguza idadi hii ya watoto njiti haitusaidii tu kumwokoa yule mtoto njiti, lakini tunaisaidia serikali na jamii kiujumla kupunguza idadi ya watoto walemavu. Kwa hiyo kiukweli tunaendelea kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusiana na swala hili, na tunashukuru sana Bwana na Alikiba kupitia kampeni yao Nifuate kwa kukubali kushirikiana nasi kwa mwaka huu. Na vifaa tiba hivyo vitaenda katika hospitali ya wilaya ya Kibiti na hospitali ya wilaya ya Buhigwe Kigoma. Kiufupi mpaka sasa tumeweza kukusanya vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 70. Hivyo ni vifaa tiba tu vya afya, lakini madawati pamoja na taulo za kike zenye thamani ya milioni 100, na pia tutachangia gesi zile za Oryx zenye thamani ya milioni 20. Kwa hiyo kiujumla mpaka sasa tumeweza kukusanya vifaa vya kusaidia jamii yetu vyenye thamani ya milioni 190. Tusingeweza kufanikisha yote haya kama kaka zetu wawili wasingekuwa mbele kushirikiana nasi kuhangaikia changamoto za kijamii mbalimbali ambazo wamekuwa wakiendelea kuzifanya kwa miaka 7 sasa. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, nimkaribishe kaka yetu Mbwana Samatta ambaye yeye ndio champion wetu na kaka yetu Alikiba kwenye kampeni hii ya Nifuate Upendo wa Zambarau. Zambarau ni rangi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na kila mwaka huwa tunaadhimisha na kuendelea kuelimisha jamii. Asanteni sana.
Habari zenu ndugu wanahabari. Kama ilivyo ada, mara nyingi mimi nikianza kuzungumza napendaga kutoa shukrani kwa wale wote ambao wana support hii event, na kubwa zaidi ni kuja kwenu nyinyi wanahabari, kwa sababu tangu tulivyoanza msimu wa kwanza mmekuwa mkitusapoti na kufikisha habari kwa wale ambao wanakusudia kuipata. Kwa hiyo asanteni sana na karibuni. So kama dada Doris alivyoongea, nadhani kampeni hizi zilikuwa zina malengo tofauti tofauti katika misimu yote ambayo tunacheza. Msimu huu kama dada Doris alivyoongea, lengo ni kuwasaidia wazazi ambao wanajifungua kabla ya wakati kwa kupata vifaa tiba kwa ajili ya kuwahudumia watoto pamoja na mama ambao wanajifungua kabla ya wakati. Kama watu wengi hawafahamu, mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati amekuwa na changamoto kubwa sana, na kiasi cha kwamba wengi wao hawawezi kufika katika umri ambao tunasema mtoto anaweza kuwa kama sisi au kama nyinyi ambao mko hapo. Kwa hiyo msimu huu tumeangalia zaidi katika kuwasaidia watoto hawa ili mwisho wa siku tuweze kuwapata wengine ambao mnakuwa mnatuangalia leo hii mkiwa na afya njema kama dada Doris alivyosema, yeye alikuwa ni mmojawapo ya hawa watoto, na bahati nzuri amepata malezi na alipata matibabu mazuri mpaka kufikia hatua hii leo anaitumia ile changamoto kuwasaidia wengine. La pili ambalo nataka kuliongea ni nafikiri kuna mtu mmoja amekosekana hapa, nadhani anatetemeka.
Anaogopa, ameogopa kuja kwa sababu hana timu ya ushindani. Nadhani hamumuoni hapa. Kwa naomba mumfikishie pia salamu kwamba aidha amekuja hapa au hajaja, kesho kipigo kiko pale pale, nitampiga. Na nadhani mheshimiwa Rais mstaafu ndo kuna kombe kesho, si ndio? Nani wale? Kuna kombe. Kwa hiyo nitalichukua kombe kutoka kwenye mikono ya Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kumkaribisha mwalimu aelezee plani za mechi ilivyo na ni jinsi gani tutaenda kushinda mchezo wa kesho. Mwalimu Julio, karibu sana.
Kabla ya Julio kidogo, sawa, mwenzetu Ali amepata kidogo shida ya msiba, kwa hiyo hatutaweza kuwa naye leo.
Nyinyi mmesikia msiba jamani?
Sio kwamba amemkimbia
Kuna mtu yote amesikia msiba?
Ali, amepata dharura kidogo, lakini mwakilishi wake yupo hapa. Karibu sana mwalimu.
Ataongea au
Mwalimu Julio, wewe ndo mwakilishi wa wale?
hapana? Huyu hapa. Mimi Sema goal always. Yeah, mimi upande wangu namshukuru Doris kwa sababu ni mtu ambaye ameplan kitu yeye kilichomtokea. Sasa ni mtu mzuri. Lakini nampongeza mdogo wangu, lakini mchezaji wangu Sama, mchezaji mwenye discipline ya hali ya juu, that's why akiniita kwenye vitu vyake sichomoki. Samatta nimemfundisha mpira, lakini alikuwa na discipline ya hali ya juu ambayo kama wachezaji wetu wa Tanzania watamuiga Samatta, nafikiri watafika mbali sana. Nataka nikupe story ndogo ya Samatta. Tuligombana, lakini baadaye nikaja kufurahi. Tulikuwa Nigeria Samatta tunaenda kwenye shopping, unajua muda mchache. Sasa wakati tunaenda shopping, Samatta na Thomas Ulimwengu wako chumbani, marafiki sana, wameweka vidigo vyenu vya ujana. Sisi tunawasubiri chini, wao wako vyumbani. Mimi nilikasirika sana, nikapanda chumbani, nikafungua mlango na wakuta mlango. Na mimi vipi? Kwa ustadi gani? Sasa wao kwa sababu wamevaa zile earphone hawanisikii. Akasema, vipi teacher? Mlango chini nyinyi mnakuta mambo ya kupuuzwa. Sasa sisi tushamwambia.
Sio neno uliosema.
Nikamwambia, akasema tumeshamwambia Jumanne tumeenda, hatuwezi kwenda hiyo safari, tunapumzika mwalimu, tunafanya concentration ya mechi ya kesho. Bado niliondoka na hasira yake. Tukaja tukacheza mechi tukafungwa 2-1, lakini tulikuja hapa tukashinda 2-1, tukaenda kwa penalty tukatoa kwa Cameroon tukawatoa. Lakini sasa kuna siku mimi naenda Katari kwa watoto wangu, Samatta ndege anaoshuka mimi ndo napanda. Sasa tumekutana nje pale. Samatta kapendeza vizuri kabisa, kwa kanihagi pale na mimi fresh. Baada ya pale ananiuliza chini mguu. Nini? Ananiambia teacher, yale niliyokuambia kwamba wakati wa kununua raba kipindi kile ulikuwa haujafika. Sasa hivi umefika. Unaona hii raba dola 300. Sikukumbuka mimi kipindi kile. Niliona natoka na machozi, by then naenda kwa watoto wangu nikawa encourage na wao wawe kama Samatta. Kwa hiyo kama watoto wote watakuwa na tabia kwa nazo mheshimiwa, basi itakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa sababu hii zoezi la kwanza kabisa, mtu wa kwanza tumeanza naye mimi, nikawa kocha wa kwanza. Lakini baadaye wakaja watu wao wanakimbiza sana, nikawa sipo. Leo Samatta kanikumbuka tena kuja hii shughuli. Kwa hiyo haya mambo mengine yamhusu Dada Doris na Samatta mwenyewe katika mchango wao wa kuweza kusaidia watu. Although na mimi natakiwa nione. Lakini kwa pati yangu sasa mimi nasema neno moja zuri kwamba sisi ni watu wa mpira. Kiba ni mtu mziki. Pamoja kwamba ametengeneza kitu chake, tunakubaliana naye na tunajua mpira. Lakini niseme kesho hii ya leo hii asikosekane. Tunataka tuwatandike na yeye akiwepo. Timu yangu iko vizuri kwa sababu ina wachezaji wenye akili zilizotimia. Wachezaji wangu mimi professional wanaocheza nje, wachezaji wangu wengi timu ya taifa. Sasa sijui atachukua muziki mwenzie au namna gani, lakini naamini katika mchezo wa kesho timu Kiba atapigwa sana na timu Samatta. Na huyu hapa namkabidhi goli mbili hapa sasa hivi atafunga kesho, na kwa sababu mwenyewe kapteni atachukua na hicho kikombe. Baada ya hayo machache niseme niwashukuru kwa kuja kwenu. Ninyi watu mmekuwa watu wenye mchango mzuri kwenye event zote ambazo mnazitaka. Mkizitaka lakini zingine kama mtaki mnakwenda.